Naitwa Deusdedith Kasmili, mkurugenzi wa fedha na maendeleo ya biashara mamlaka wakala wa mabasi yaendayo haraka DART, na mwakilisha mtendaji mkuu DART. Tumepata bahati ya kupokea ugeni wa makatibu wakuu wa wizara zinazosimamia serikali za mitaa wa Afrika Mashariki. Na kati ya vitu ambavyo wangependa kuona ni taasisi zinazohudumia wananchi moja kwa moja, na walichagua kutembelea mradi wa DART ili kuona jinsi gani Tanzania imesogea kwenye huduma hiyo. Tumewatembeza kwenye vituo mbalimbali tukianzia kituo cha gerezani, Kivukoni, alafu tumekuja hapa kwenye depot ili waone nini tunafanya. Tumepita nao kwenye mfumo na wakaona nini DART inafanya. Kimsingi wamefurahia kazi inayofanywa na DART, wamefurahia kazi inayofanywa Tanzania kwenye kuhudumia wananchi, na wamejifunza vitu vingi, na wameahidi kwamba wataendelea kuja kujifunza, na wameona tumeendelea kuliko maeneo mengine yote katika kuhudumia wananchi kwenye usafiri wa umma miji. Kutoka Rwanda, ambaye yeye ameonyesha nia kabisa ya kuanza kutoa huduma hiyo nchini Rwanda. Wao wameshaanza feasibility study, lakini kwa sababu ya nature ya nchi, utaratibu wa kufanya cable transport katika mji wa Rwanda, na wenzetu wa Uganda na Kenya wamesema watakuja zaidi, kwa mbali na huu mkutano watakuja kujifunza kwenye jinsi ya kutoa huduma ya aina hii kwenye nchi zao.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.